Sana. Mimi naitwa Dr. Elisha Osati, ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, na nashukuru kwamba mmekuja kupata maoni yetu kuhusu jambo lililotokea Arusha, kule Ngarenaro katika kituo cha afya Ngarenaro, kata ya Levolosi kule Arusha, ambapo tuliona, nafikiri kuna clips zilitembea kwenye mitandao mbalimbali na sisi zilitufikia, ambapo tuliona mtu anayejiita katibu mwenezi wa CCM kata ya Levolosi alivyoenda hospitali ya kituo cha afya cha Ngarenaro na kuongea maneno mengine ambayo tusingependa hata kuyarudia. Lakini kimsingi nafikiri ijulikane kwamba kazi yetu sisi kama wanataaluma ni kazi ya kitaaluma, ni kazi ya kidaktari ambayo haihitaji maingiliano ya kisiasa. Kwa hiyo sisi kama wanataaluma tunalaani kwanza kile kitendo cha wao kwenda kwenye kituo cha afya na kuleta vurugu zile, kwa sababu kwa taarifa ambazo tumezifuatilia ni kwamba hawa watu walifika mpaka wakaingia kwenye chumba cha labor, yani labor room, ambapo kuna watu walikuwa wanaendelea kujifungua mle ndani, wengine wakaingia mle ndani bila ruhusa, bila taarifa. Kwa hiyo hiki kitendo sisi tunakilaani kwanza, na tunasema kila siku, tunasema sisi tunajua chain of command yetu, na tuna mambo mawili ambayo yanatuongoza sisi kama wanataaluma. Kuna taratibu za kiutumishi, lakini kuna taratibu za kitaaluma. Kama mwanataaluma akifanya makosa ya kiutumishi, kuna sheria za kiutumishi ambazo inamshughulikia. Kama akifanya kosa la kitaaluma, basi kuna sheria za kitaaluma ambazo zinamshughulikia. Kwa hiyo tunaendelea kuwashangaa wao wanasiasa, sijui kama ni wanasiasa au ni watu ambao wanajaribu kutafuta kiki kuingia kwenye siasa, wanatuvurugia sana mambo yetu ya kitaaluma, na tunafikiri kwamba hii sio sawa. Tunajua kipindi hichi ambacho tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, kuna mambo mengi yatajitokeza ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi kama wanataaluma tunatoa wito na tunaomba wanasiasa basi waweze kufanya mambo yao ya siasa bila kuingilia mambo ya kitaaluma, kwa sababu jambo lililofanyika jana sio kistaarabu, hata kama daktari alikuwa amekosea. Lakini baadaye tuliona daktari yule ameondolewa kwenye cheo chake, alikuwa mganga mfawidhi wa kituo, na nafikiri uchunguzi utaendelea na sisi tumeomba tuweze kushirikishwa kuweza kuona kitu gani kilitokea haswa. Lakini tunajua kile kituo mara nyingi ni kituo ambacho kinashughulikia akina mama wanaotaka kujifungua, yani tunaita ni RCH center, ambao kiutaratibu kama ni kituo cha afya inatakiwa iwe na madaktari karibu 27, lakini kile kituo kina madaktari wanne tu na in charge ambaye ndio huyo ameondolewa. Na madaktari mmoja anakaa CTC, mwingine CTC kule kwa wagonjwa wa HIV, mwingine anashughulikia wagonjwa wenye matatizo ya akili, especially wa mama ambao wanajifungua, na wengine wawili ndio wanafanya kazi katika kuangalia wagonjwa wa nje na wagonjwa wa ndani. Kwa hiyo kuangalia kiuhalisia ni huwezi kuendesha hata ingekuwa ni dispensary, huwezi kuendesha kwa idadi hayo ya watu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba tatizo bado liko kiasi gani, kwa sababu kama una kituo ambayo ina madaktari wanne alafu watu wanawavamia namna hii, hata ile morali ya kufanya kazi inaondoka. Kwa hiyo tunatoa wito tena, tumeona mkurugenzi amemuondoa kwenye hadhi yake, lakini tunaomba uchunguzi uweze kufanyika vizuri, na sisi tutaleta wawakilishi wetu kuweza kuchunguza, kukaa kwenye kamati ya uchunguzi na kuweza kutoa taarifa sahihi. Niweze kutoa wito kwa kabla ya wito, sisi kama wanataaluma hatufanyi kazi kwa kuangalia itikadi mbalimbali, hatufanyi kazi kwa kuangalia dini ya mtu, hatufanyi kazi kwa kuangalia kabila la mtu, hatufanyi kazi pia kuangalia chama cha mtu au mwenendo wake wa kisiasa au kuangalia yani chochote. Sisi tunatoa afya, huduma za afya kwa wananchi wote kwa usawa. Kwa namna hiyo, kwa sababu tunafanya hivyo, basi hatufanyi kazi kwa maelekezo ya watu wa dini au makabila au watu wa chama fulani. Sisi tunafanya kazi kwa kufuata ile chain of command. Kwa hiyo kama daktari amekosea, basi ingepaswa kwamba DMO wake awe na taarifa, pewe taarifa, Mganga mkuu wa wilaya au mkurugenzi kama alivyofanya, lakini hatutegemei itoke sehemu nyingine yote. Kwa hiyo sisi kama chama tunajua, chama cha madaktari na wataalamu wengine wa afya, tunajua haya mambo yanaendelea kutokea na yataendelea kutokea, especially wakati tunaendelea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tumetuma taarifa, tumeomba wahusika, yani viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuweze kukutana nao tuweze kujadiliana hili jambo, kwa sababu tunapoenda inaenda kutusumbua. Nafikiri tuliwahi kufanya hivyo wakati wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanatumia ile sheria yao ya dakika amini ya masaa 48 kuweka wanataaluma ndani. Tuliweza kufanikiwa kukutana na mawaziri mbalimbali wa TAMISEMI, waziri wa afya, lakini baadaye taarifa mpaka ikaenda Ikulu, mpaka nafikiri rais wa nchi aliweza kuikemea hili tukio kwamba wanatumia hiyo sheria vibaya. Kwa hiyo tunataka tuende kwenye uongozi wa juu wa chama, ikiwezekana tukutane na katibu mkuu na wengine wahusika kuweza kujadiliana haya mambo yasije yakaingilia sana taaluma yakatufanya tukashindwa kufanya kazi vizuri ya kitaaluma. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, niwaombe madaktari na wafanyakazi wengine wa afya waendelee kufanya kazi. Tunajua mazingira ni magumu, lakini waendelee kufanya kazi kuweza kuwahudumia Watanzania bila kuyumbishwa na watu wa namna hii ambao wanatafuta nafikiri umaarufu wa kisiasa. Kwa mimi nawashukuru sana